Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye pazuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TARAJ, Mama Dangote pamoja na PETMAN Wakuache. Naona si PETMAN Wakuache bana ameamua kuwa hadi na kuja kucomment kwa Mama Dangote kwa sababu tayari naona ule ugomvi ambao ulikuwepo mwanzoni ulikwisha. Halafu kitu watu ambacho wajui ni kwamba Mama Dangote pamoja na PETMAN Wakuache walikuwa wanapatana sana. Walikuwa ni marafiki sana. Ulikuwa unaona Mama Dangote na PETMAN Wakuache mkwe wake huyu, walikuwa Mama Dangote unaona wanataniana, wanakomentiana vitu kama hivyo, kwa maana yake walikuwa wanapendana sana. Sema tu ndio hivyo yalitokea kutokea, kidogo maelewano akawa hayapo, lakini sasa hivi naona rasmi PETMAN tena ameanza kurudi kwa Mama Dangote kuwa na comments. Na hii imekuja tu ni baada ya Mama Dangote kuwa ameposti video ikimuonyesha TARAJ akiwa anafanya mazoezi, kwa sababu najua watu wengi sana kwenye comments wanakuwa wanamwambia kwamba mtoto ananenepa sana kwa kweli. Mwisho wa siku atakuja kupata maradhi, inabidi ajitahidi kuwa anafanya mazoezi, ajifanye mazoezi, afanye mazoezi aweze kupungua. Lakini pia sio kufanya mazoezi tu, pia na diet inabidi abadilishe. Si kuwa anatoka kwenye kufanya mazoezi kule kamechoka, kana njaa, kakishapiga maji, kakioga pale afu kanasema naombeni chakula, kanakula, kanakula, kikisha chakula kanaanza kuangalia kwenye mafriji tena mavyakula mengine, kanakula matunda hivyo. Kwa mwisho wa siku kanakuwa hakapunguzi chochote. Bado mtoto mdogo sana, miaka kama 8 hivi, lakini ukiangalia umri wake, mwili wake jinsi ulivyo, unaona kama vile labda ni miaka 15, 16, lakini ni mdogo sana huyu, miaka 8 tu huyu, bado mdogo sana. Huyu hapa ni age na kina Tiffah, lakini alivyo sasa ni hatari, ni baraa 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 ya kutosha. Mama Dangote ameweza kuposti video hiyo, mtoto akiwa anafanya mazoezi, akiwa anafanya mazoezi tofauti tofauti. Hebu tuangalie kwanza hizo video, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hii video kumesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na Mama Dangote pia akiwa ameposti. Kama unataka kuangalia hiyo video, Mama Dangote akasema kwamba hatimaye aji katinga gym. PETMAN Wakuache akasema kwamba nakupenda sana mwanangu. Akasema kwamba hongera sana, naona simu umepata na uhuru wa kuja kucomment kwa mama mkwe. Akasema kwamba nakupenda pia PETMAN Wakuache. Kwa sababu PETMAN Wakuache wampunguzie chakula tu, mazoezi wanamtesa, bado ni mdogo sana. Anakuwa atakonda mwenyewe huko mbeleni, chakula atapungua, aache kula vichokoleti, vikeki na vitu vitamu vitamu vyenye sukari, apunguziwe, hapo atakuwa sawa tu. Lakini kama ataendelea kufanya mazoezi na kula vitu kama hivyo, hakuna chochote ambacho watamsaidia huyu mtoto. Wasema hayo mazoezi mtoto ndo anazidi kutanua mbavu, apunguze kula tu basi mwili utanywea wenyewe, lakini mazoezi ambayo anafanyisha hapungui zaidi ya kutanuka na kuwa na mwili mkubwa. Wasa kwamba kaka aache kula mawali, yananenepesha sana. Mwambie mtoto wako apunguze vyakula, mwambie mama yake pia ambadilishie diet ili aweze kupungua, unless otherwise atabaki hivyo hivyo. Wasema wehu umekaliwa chapati. Wasema wewe umesapoti pia empty head kabisa. Wewe kwa umri wa huyo mtoto sio mbaya kuwa kibonge. Itafika mahali atapungua mwenyewe. Msikilize maneno ya wataalam, mtamuumiza mtoto bure. Maisha mnaomchagua mtoto jamani sio mazuri. She is fine na huo mwili yuko vizuri tu. Sema hapo ndo mnazidi kumuongezea weight kwa kasi, maana mazoezi Hayataki chakula, na mtoto kama huyo hawezi kujicontrol kula. Acheni kabisa hiyo, huyo bado ni mtoto mdogo. Mnapofanyisha mazoezi kama hayo mnamharibu. Wasema wacheni mtoto bwana, gym ya nini, atakona tu baadaye, bado ni mtoto mdogo sana huyo, hata miaka 10 hajafikisha. Mnafanyisha mazoezi magumu kama hayo, sio vizuri. Wasema walezi wa Insta mnakera ise. Oh, mtoto kanenepa mno, nao wanachukua hatua apungue. Oh, sio vizuri kwa mtoto. Watu maarufu mna kazi kwa kweli, mnafundishwa kila kitu. Nyewe wenyewe ndio mmesema kwamba apelekwe mazoezi, amepelekwa, mnakuja tena kusema kwamba mtoto mnamharibu, mtoto wake umri wake bado ni mdogo kufanya mazoezi magumu. Sasa kipi tuchukue? Tuache kipi na tuchukue kipi? Wasema unene sio mzuri, acha unene sio mzuri, acha akafanye kazi kapungue. Wasema kwamba kwa kweli I agree with you. Kwa kweli mnapenda sana kuwashurutisha mastaa, mara anenepe, mara asinenepe, mara si afanye nini. Wasema this is too much for the kid, just watch her diet now, need for us, for trainer. Sio vizuri jamani, mbadilisheni chakula, sio kufanyisha mazoezi. Mpunguzieni diet, au anakula kidogo, au mpunguzeni chakula cha mtafuteni chakula ambacho kinaweza kupunguza unene, lakini mazoezi mtoto huyu unamkomaza bure, alafu anakuja kuwa mtu wa ajabu kwelikweli. Wasema it's only in Tanzania watateseka watoto bure for the gram. Wasema kwamba akitoka hapo chapati zake ni 5 na juisi lita 1 na unene unabaki pale pale. Nyie tafuteni namna ya kumpunguzisha vyakula. Wasema kwani simlimlisha wenyewe mliona mtoto kuwa bonge sifa. Wasema akitoka hapo anapiga chapati 5 alafu nyie mbaki kusubiri kama atapungua. Hawezi kupungua jamani. Huyu mtoto atoka akiwa hivyo akifanya mazoezi anapata njaa sana. Wasema wanaume wembamba na warefu wote peponi. Wasema kwamba kujitahidi kufanya vizuri mashallah, lakini kujichosha Baby T baada ya hapo atahitaji chakula kingi. Kwa hiyo hafanyi chochote ambacho kinamsaidia mtoto kupungua zaidi ya kumuongezea tu unene. Sasa kwa mngempeleka JKT tu jamani, mtoto mdogo. Nasema mnamsindilia mibaga, sasa mnategemea nini? Mwisho wa siku kunenepa lazima nenepe tu. Wanasema kwamba you think huyo mtoto mnamsumbua bure. She is such a kind, she such a kid. All that baby fat will disappear when she get to adolescence age. Kwa hiyo mwacheni tu, akishabarehe atapungua unene. Mtoto mdogo mnapata wasiwasi eti amenenepa. Mbona watu wengi utotoni kwa ni wanene, lakini baadaye wanakuja kubadilika wanakuwa wembamba. Sasa nyie kinachowapa pressure ni kipi? Wasema tena tunavyopenda I say. Wasema angefunga tu Ramadhani, mbona gym ilikuwa haina haja, afunge tu aone kama hajapungua mwenyewe. Wasema kusema ukweli mtoto mwanamke wanamweka hasadi bule, atakonda kwa muda wake ikifika ukifika wa usichana asivyo wamwache tu, atapungua mwenyewe. Waache kuwa na pressure na wasiwasi yoyote. Wasema huyo mtoto bado ana mwili wa utoto, akikua utapungua, haina haja kumpeleka gym jamani. Wasema safi sana kwa mwili aliokuwa nao huyu mtoto, anakuelekea sasa ni kwenda kubasti. Umefanya vizuri sana kumpunguza, afanye mazoezi sana apungue kwa kweli. Mimi napenda na support, naunga mkono pia hoja apungue huyu mtoto, anakuelekea siko kuzuri. Bwana, hao ni watu wa Insta na ushauri wao, wakijaribu kuelezea mawili matatu hapo. Sio na maoni gani wewe kwa hapo chini hapo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia makingine gusa mara moja, maana yake mnakuwa umejihakikisha kabisa umeturn on notification kila siku kila wakati sisi tunakupatia taarifa, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.